Abdullah, assalamu alaikum, karibu sana ndani ya JM News TV. Langu jina ni Saidi Ntuntu, nipo naye hapa Godlisten MURO, mwamba kweli kweli, akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Leo tunawazungumza wananchi dhidi ya Azam. Ni mechi kubwa kweli kweli, ni Azam dhidi ya wananchi ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa.
Kabisa. Ya Azam ni wenyeji, umeongea vyema kabisa, lakini waliomba watumie uwanja wa Mkapa na si uwanja wa Chamazi.
Ndio, ndio.
Wao wanaamini wanataka show ipelekwe kwenye stage kubwa.
Hii inatoa tafsiri ya aina gani?
Na nafikiri ni mchezo mkubwa ambao watu hawataki kujibana.
Ndio.
Inawezekana wanaona kweli Chamazi ni uwanja wetu wa nyumbani, lakini hii mechi tuipe hadhi. Ukishaipeleka mechi Benjamin Mkapa, umeipandisha daraja, umeipandisha daraja kwa maana ya kuiweka katika hadhi ya juu.
Ndio. Kama vile harusi tu, kuna harusi nyingine watumia holi za kawaida hizi, lakini nyota tano zile zenye hadhi kweli kweli.
Alafu wengine wanaenda kwenye nyota tano. Yes, yeah, nyota tano.
Bwana, ni mechi dume kweli kweli. Na leo Yanga wamecheza dhidi ya Prison, wengine wakisema Yanga wametepeta dakika za jioni kabisa, dakika za usiku kweli kweli.
Magharibi ya roho.
Maneno yote hayo unayozungumza, wananchi walikuwa wanashika moyo hivi kifuani.
Kabisa.
Sawa sawa, eh? Niambie sasa, kuelekea kwenye mechi hii, unaona itakuwa ni mechi ya aina gani kwa aina ya timu zote mbili, kwa maana ya Yanga na Azam?
Yeah, of course, dakika 11 za mwisho ndo zimeamua mechi, kwa sababu dakika ya 79 ndo Depu ameweka bao kambani.
Ndio. Ndio.
Shaongea dakika ya 79, zinabakia tu 11 mechi iishe. Kwa hiyo kama wananchi wameweza kucheza kwenye dakika 79 kutafuta ushindi, unaweza ukaona timu ikifanikiwa kutengeneza mazingira ya ushindi mapema, huwa kuna namna ya kufanya ndani ya kiwanja kuweza kupunguza matumizi makubwa ya nishati.
Ndio. Ndio.
Yaani timu ikitokea labda first half unaongoza 2, second half unaingia tu ukapata tena bao moja ama mawili, huwa hata namna ambavyo unatakiwa kujitoa sana kiwanjani inapungua sana sana, unakuwa unacheza tu kwenye tahadhari muhimu.
Ndio. Ndio.
Lakini ukiwa bado hujapata bao na mechi ni unahitaji mno kupata ushindi, kiwango cha kujitoa kinakuwa mara mbili ya kawaida, si ndio?
Ndio.
Players wanakimbia mara mbili ya kawaida. Players wanakuwa wanafanya kazi ya kiakili kufikiria ndani ya kiwanja mara mbili ya kawaida. Ile yote inapelekea kitu kinachoitwa fatigue ama uchovu, ambao uchovu bahati mbaya footballers, wachezaji wa mpira wa miguu, uchovu uko kwenye engo ngapi?
Ndio. Ndio. Engo mbili.
Kuna mental fatigue, uchovu wa kiakili, na kuna physical fatigue au body fatigue, uchovu wa kimwili.
Ndio.
Vyote hivi viwili vinategemeana. Ndio maana mtu anaweza kuwa kiakili yuko fine, lakini kama kimwili amechoka, ndio unasikia akili inataka mwili, au mtu anaweza akawa physically fit ila akili imechoka sana kufikiria, ndio pale mwili unataka lakini akili.
Ndio. Hautaki.
Kwa hiyo vyote viwili lazima viweze kupea, lazima vyote vikutane katika sehemu moja.
Haikubali. Ndio.
Mwili na akili vyote viwe fine, mwili na akili vyote viwe fresh. Sasa ilikuwa mechi dume, sababu unacheza na timu ambayo wanafika kwenye miili hiyo. Kisha kucheza na watu ambao ukipiga hatua mbili wamegonga, umeenda chini, umeinuliwa, umetibiwa, mechi imeendelea, sio uchovu wa kawaida. Yaani sasa sana kupanda safari ya mlima mrefu, gongana na mawe, mara umepanda hapa, umeshuka pale, umeingia kwenye shimo, umetoka, mechi inakuwa ngumu sana.
Hakika. Ndio.
Lakini mechi pia zimebanana. Ukumbuke ni juzi tu timu zimetoka kucheza mechi za ligi. Kama Yanga walikuwa na mechi ya FA dhidi ya Polisi, nyuma yake walikuwa Singida, nyuma ya Singida walikuwa na Simba.
Ndio.
Unaweza kuona fixtures zilivyokuwa tough. Similarly kwa Azam, jana nao wametoka kucheza pale pale Dodoma, wanaompata ushindi dhidi ya Dodoma Jiji, mabao nafikiri matatu.
Ndio.
Sereri nafikiri alifunga mabao mawili. Kwa hiyo unaweza ukaona timu zote zimetoka kwenye safari ngumu. Azam nao walikuwa na safari ya Mwanza, wakasare na Pamba, wakaenda kucheza na Prison, huyu mgumu aliyekamia Yanga pale Sokoine, wakapata sare ya 0-0, wakatoka wakaingia zao nyumbani wakacheza mechi ya Mbeya Kwanza FA.
Ndio.
Baada ya hapo wakatoka wakaenda zao kucheza na Dodoma Jiji wakapata ushindi, au sio?
Ndio.
Kwa hiyo ukiongelea engo ya Young Africans sasa, ndo wakati mwingine sasa makocha huwa wanafanya management ya kikosi, squad management.
Ndio.
Maana squad management ni kwamba unajaribu kuangalia potentials, wale watu muhimu ulionao kwenye kikosi chako, na unatamani uwapate mechi inayofuata, ukiona wametosha kunipa kile ambacho nilikihitaji na sioni kama mpinzani anaweza kunidhuru, unaamua kusema wanangu, kwa leo inatosha.
Ndio. Ndio. Enough is enough.
Enough is enough. Dube, huu muda uliobakia, embu tufanye ubakie ni muda kwa ajili ya kurecover. Kuna kitu kinaitwa recovery.
Ndio.
Yaani baada ya kucheza mechi ngumu, mchezaji anatakiwa kupata recovery. Maana yake nini? Mwili kupoa na kurudi kwenye kutengeneza nishati upya
Maanake mwili urudi kwenye uhalisia wake, Mwalimu Muro.
na kuwa fresh, kutamani game nyingine. Player ikitokea hajapata recovery nzuri, hamu ya kucheza mechi nyingine inakuwa ndogo.
Ndio.
Hamu ya kucheza mechi nyingine ikiwa ndogo, ufanisi unakuwa mdogo. Ufanisi ukiwa mdogo ni hasara kwa timu.
Hakika.
Unaona hiyo chain ilivyo, eh?
Vitu vyote vinategemeana bwana.
Hiyo ni chain ambayo lazima uifuate. Sasa nini mara nyingi huwa kinasababisha mchezaji awe na hamu ya kucheza mechi inayofuata? Ni pamoja na kuwa yeye akiamini natamani kuendelea kucheza hii mechi, kocha anasema wewe, nikikuacha mechi inayofuata hautanipa standard ambayo unanipa sasa hivi, kwa nakuomba.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, kwenye coaching kuna kitu tunaelekezwa. Ukifundisha vijana wadogo chini ya miaka 15, usiwaruhusu wakacheza dakika 90.
Ndio.
Usiwaruhusu wakamaliza muda. Kama ulipanga leo watacheza dakika 40, waambieni wanangu leo utacheza 40.
Ndio.
Mento yao kwenye akili wanaamini wanacheza 40.
Ndio.
Ikifika dakika ya 30 maliza mechi. Kuna mmoja atakufuata, ticha, mbona kama muda bado?
Ndio.
Wanaambia ni kweli, nilitaka muwe na hamu ya kucheza kesho. Wakizimaliza 40 na wakagundua, akili yao inawapa observation, yani kitu ambacho wamekingamua kwamba tumemaliza muda wote, kwa hiyo tumechoka.
Ndio. Hiyo ipo kisayansi zaidi, Mwalimu Muro.
Science ya football hiyo inaitwa ni football science, si ndio?
Ndio. Ndio.
Wanachoka kama mzee nani? Mzee Mwandambo.
Mwandambo nachoka.
Wanachoka.
Nachoka mimi Clemence Mwandambo.
Sijui kama naelewa vizuri.
Ndio.
Sasa kesho hawezi kukupa kwa sababu wamechoka. Sasa hata Dube kaitwa bench, Damaro kaitwa bench, Ibra Baka kaitwa bench.
Ibrahim.
Unajua maana yake nini?
Ndio.
Angalia sasa science ya mpira ilivyo rahisi. Timu ina vipande hivi
Vinne, vitatu.
sawa? Kuna kipande cha defense ambao goalkeeper yumo ndani, kuna kipande cha midfield, kuna kipande cha striker.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kocha amepunguza mtu mmoja mmoja kwenye kila kipande. Umeelewa vizuri? Kwenye defense kagundua anahitaji kuwa na Baka next game.
Ndio.
Jobu katoka kufanyia operation, yuko clinic anajiuguza.
Ndio.
Nahitaji kuwa na Baka aliyekuwa katimia. Kipande cha kwanza cha defense akasema sio kesi, njoo pumzika.
Ndio.
Maana yule ndio kiranja wa eneo la chini pale. Ndio gavana, ukimpa kazi wanangu, hii mechi leo lazima tuibebe, atakupa 100%.
Ndio. 100%.
Eneo la kiungo akagundua na mtu muhimu, wale wana Faisal, wana kina Akaminko,
Ndio. Kina James Akaminko.
sio wana kina Himid Mao, watu wanacheza soka la shoka,
Ndio. Maana hachekeshi hata kidogo yule mzee.
unanielewa?
Ndio.
Anasema Damaro, mimi nakuhitaji wewe, nenda katulie pale.
Una kazi nzito kweli kweli. Ndio.
Afu eneo la juu akagundua kuna nguvu mpya ishaingia ya Laurindo Depu, kina Buba Jammeh, cha kufanya wewe Dube njoo hapa, kwa sababu mechi kubwa mara nyingi Dube anakuwa the best, yani wale man of big occasions, mchezaji wa mechi kubwa.
Ndio. Afu baadaye akaja akamtoa Mudathir Yahya basi akaingia Azizi Andabwile.
Maana yake ni kwamba unahitaji pia go and return zile za Mudathiri kwenye mchezo, na bahati nzuri kuna wachezaji watakwenda kucheza dhidi ya timu yao.
Ndio. Ndio.
Mudathiri na Prince Mpumelelo Dube wanakwenda kucheza dhidi ya chama lao lililowatoa Azam FC.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni mabadiliko mara nyingi yanafanyika kwa ajili ya kupata refreshment, kukirefresh kikosi na kupata recovery ya mapema. Maana tangu anapotoka ule muda ana recover, wataalamu wa misuli wale physiotherapists, wataalamu wa mazoezi ya kurejesha viungo sawa wanafanya ili timu iweze kupata, kwa sababu wanaamini baada ya mchezo huu hata kama watasafiri usiku huu bado hawawezi kupumzika vizuri, labda watakuwa na siku ya kesho Ijumaa, baadaye watakuwa na siku ya Jumamosi ambayo lazima wakafanya mazoezi mepesi tena kwenye uwanja wa mechi husika, sababu lazima kama mechi Jumapili, Jumamosi timu zote zinapaswa kutreni kwenye uwanja wa mchezo.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo Yanga atapaswa kwenda kwa Mkapa.
Ndio.
Tunaamini this time hakutakuwa na wazee wafupi, au sio?
Wala mbuzi.
Wazee wa kulinda uwanja, sawa.
Ndio. Ndio.
Watu watatrain alafu wanako kwa maana ya zile changes ambazo uko unaziulizia za kuweza at least kurefresh kikosi, Zimechangiwa pia na ugumu wa mechi na safari nyingi za kitimu, lakini wamecheza mechi ambayo ukimuuliza Pedro Goncalves kocha, ukimuuliza Patrick Mabedi kocha msaidizi, ukimuuliza Walter Harrison kama meneja wa benchi la ufundi, ukiwauliza magolikipa, ukiwauliza wachezaji wa ndani, wanangu, mnaonaje mechi Jumapili? Wanaweza kusema tunatamani hii mechi ingeletwa hata Jumatano ijayo, sababu wametoka kucheza mechi ya kiume. Unajua wazungu wanakuambia losing like a man and not like a boys.
Unapoteza kama
Usipoteze kama mvulana, poteza kama mwanaume.
mvulana,
Yani Prison walipoteza mechi kama wanaume, maana walikutana na testi ngumu ambayo Yanga pia walikutana nao simultaneously vile vile.
Ndio. Hakika. Mimi natamani unaambie utumie dakika 4 Mwalimu MURO. Dakika 4 narejea tena. Unaambie mchezo wa Azam na Yanga utakuwa ni mchezo wa aina gani tactically, huku una Ibenge, huku na kocha Pedro Goncalves.
Umenisaidia kwa kuanza na majina ya benchi la ufundi yani. Ibenge ni master tactician.
Ndio.
Anafahamika kwenye ubora wake barani Afrika.
Ndio.
Yeye ni level ya barani Afrika hata kidunia, kwa sababu alishafundisha ligi ya China.
Ndio.
Wakati ndio inaanza kuwekeza fedha, Jean Florent Ibenge nafikiri alienda Shanghai, China. Wakati huo China wachezaji wakubwa Ulaya wanaenda kule, kina Oscar Mboaba alikuwa Chelsea, wamekimbilia kule kina Asamoah Gyan, unakumbuka vizuri eh?
Ndio.
Alikwenda pia Ibenge. Lakini tangu namfahamu akiwa kocha wa timu ya taifa ya DRC, akiwa kocha wa Association Sportive Vita Club, akiwa RS Berkane, akiwa Al Hilal Omdurman, ni tactician, ni miongoni mwa makocha ambao hauhitaji kujua wachezaji bora aliokuwa nao kwenye timu yake, ila unahitaji kujua tactics, ubora wa kimbinu ndani ya kiwanja.
Ndio. Ndio.
Na best thing kwake huwa ni kwenye defense. Ni miongoni mwa makocha bora sana anapokuja swala la nini?
La kujilinda.
La kujilinda. Walikwenda kwenye rani karibia ya mechi 5 bila kuruhusu bao mpaka ambapo Pamba walifunga mabao mawili na Azam wakasawazisha yote.
Ndio.
Baada ya hapo wamecheza tena mechi mbili hawajaruhusu dhidi ya Prison sare ya 0-0, dhidi ya Dodoma Jiji ugenini 3-0.
Goli Ndio.
Ni kocha ambao kwenye eneo la kujilinda itabidi Young Africans awe na kazi kubwa sana Pedro Goncalves kujua namna ya kuunlock. Leo Yanga amepewa test nzuri ya namna ya kudili na timu zinazokaba kwenye eneo la chini ambao ni Prison, of which inawezekana ni good kwao, ikawa case study nzuri kwa sababu wanakwenda kujifunza namna ya kuunlock, kufungua timu zinazojilinda vizuri, kitu ambacho Azam kupitia kwa kocha Ibenge wanacho.
Ndio.
Lakini Ibenge this time anajivunia kwenye maeneo makubwa mawili ndani ya kiwanja. Anajivunia kwenye mbawa za timu, kwa maana mawinga Idi Nado pamoja na Zidane Sereri wanampa depth, wanakimbia, wana score.
Ndio. Ndio.
Juzi tu Sereri kapiga bao mawili kwenye ligi. Idi Nado ana mabao 5 kwenye ligi. Hiyo department umeelewa.
Ndio.
Faisal Salum amerudi baada ya red card ambayo alipata dhidi ya Pamba kwa kumfanyia faulu Hassan Kibailo.
Na amerudi na goli lake.
Amerudi amefunga bao na ameassist. Kwa hiyo so far unazungumza Faisal ana mabao 6, sawa sawa na Dube, sawa sawa na Depu. Ana assist 5. Ndio top assist provider wa ligi mpaka sasa hivi.
Ndio.
Wakati msimu uliopita alimaliza kama best playmaker, kwa maana mchezaji ambaye alikuwa ametoa assist 13. Hakuna mtu alikuwa anakuja nyuma yake zaidi yake yeye.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo unaweza ukaona assist 13 za msimu uliopita, msimu huu tu so far hata mechi 15 hazijafika, kasha assist 5, kasha score bao 6, ana mchango wa mabao 11. Hakuna mchezaji wa Young Africans ambaye ana mchango huo.
Ndio.
Lakini as a team unaona wanafanya better. Kwa hiyo hayo maeneo mawili kwa Ibenge atambeba, lakini kwa Young Africans the same case. Goncalves atajivunia eneo kubwa sana la watu wake wawili ambao wanacheza eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Kwa pamoja wote wana mchango wa mabao 14. Dube na Depu kila mmoja bao 6, assist 1, lakini mchanganyiko wake pale kwenye eneo la kiungo ni kama triangle ameipata.
Ndio.
Inampa uwezo wa kujiamini kwenye muunganiko wa kitimu.
Ndio.
Damaro Kamara Mohamed, Duke Oga Abuya, Mudathiri Yahya Abbas. Ile triangle yao unaona kama imeshajipata.
Na ndio unamuona Max ametolewa kwenye ile eneo sasa hivi, amerudishwa kwenye eneo mama la winga, kama leo amecheza winga ya kushoto,
Na amejitawala kweli kweli kwa siku ya leo.
si ndio?
Ndio.
Na hata Gamondi ndo alikuwa anapenda kuwatumia hivyo, Max winga kulia, Pacome kushoto, Aziz Ki ndani. Kwa hiyo ukipata ile triangle ambayo tayari ishajipata, so far inakuwa the best kwenye mchezo. Young Africans inawezekana pia kitu kingine chanya kwao, mechi 4 mfululizo hawajaruhusu bao ndani ya siku za hivi karibuni. Mechi ya dabi pale Amani Stadium, mechi ya Black Stars, mechi ya Polisi kwenye CRDB, lakini vile vile mechi ya leo dhidi ya Tanzania Prisons.
Ndio. Ndio.
So far so good, timu mbili zinakwenda kutana ambazo zina uwezo mzuri wa kujilinda.
Ndio.
Yanga ikiwa kwenye ligi ameruhusu mabao mawili tu, wakati Azam ameruhusu mabao 4 sawa sawa na Simba, which means bado ndio timu ambazo zimeconcede single digit ya magoli, zimeruhusu magoli yenye tarakimu hii.
Moja.
Tukisema single digit, mtazamaji ambaye kidogo hesabu alikimbia kwenda kunywa uji, ni kuanzia 1 mpaka 9. Maana yake hizi namba ambazo ziko single.
Sio tu mtazamaji, hata mimi sinakwambia mambo ya hesabu mimi wapi na wapi.
Usiniambie. Single digit na wewe pia ulisema uko single. Haina noma mwanangu.
Bwana Muro, jambo la kumalizia.
Naam.
Ulo umezungumza tactical tu kwa upande wa makocha.
Yeah.
Tutakuta tena hapa JM News TV. Utuambie zile bato ambazo unaziona ndani ya kiwanja. Najua bato zitakuwa nyingi sana.
Za kumwaga.
Kuna wachezaji walihama wakaenda huku, wengine wakaja huku. Kwa najua wengi wao wana hamu sana wakiona hii Dar es Salaam.
Kwamba Fei alitoka akaenda huku.
Muda akaenda huku.
Mudathiri na Dudu akatoka akaja huku. Hatari kabisa.
Mambo ni mengi kweli kweli. Mimi kutokea hapa sina la ziada sasa.
Naam.
Mwambie mtazamaji wangu wa JM News TV au mtazamaji wetu wa JM News TV ya kwamba asisahau kusubscribe, like, share na kucomment ili ajenda yetu ya kufikisha 20K mambo ya nyoke.
Abi wala sina hata haja ya kumwambia. Tunasema kwa Kispanyola por la veinte, por la veinte, kwa ajili ya kufikisha subscribers 20K ama 20,000. So twende nasi pamoja por la veinte, kwa kisha tuendelea kuenjoy kupiga stories za football. Comments zako ni muhimu sana, share ili tuwafanye kuwa marafiki wao wanaotufanya sisi kuwa ndugu. Subscribe ndio kitu cha muhimu sana, like. So far so good. Bienvenidos, karibuni sana.